5 mwezi wa 4. Hizi mna muda gani? Kwa hiyo ishu ya kupata hela ni jambo moja, lakini ishu ya kumaliza mradi kwa wakati ni jambo jingine. Kwa hiyo tunatamani kuona ndani ya miezi mingapi mliojipangia?
Mitatu mheshimiwa, siku 90.
Mitatu. Eh?
Ndio.
Si mmesema mitatu?
Ni mitatu, siku
Yes, siku 90.
Siku 90 mpaka mwezi wa ngapi?
90. Mwezi wa 8 tarehe 30.
Wa 8. Mtakuwa mmemaliza.
Hapo tumeshamaliza.
Misi tupo mjini hapa, tuombe Mungu.
Sababu hata sasa hivi mheshimiwa,
Tuombe Mungu. Mimi sina wasiwasi.
kwa kuwa una
Kama majengo yale ya milioni 500 mmetumia mwaka mzima hamjamaliza, kuna muujiza gani mtakaofanya ili muweze kumaliza ndani ya siku 90
la kwanza mkuu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza tumeshafanya procurement. Utazipita kwa huko site hapo, utazipita utaziona
zote?
Tushanunua kila kitu.
na zingine zinarejea kufika, lakini zingine zilizopokea mpaka sasa kila siku zinafika hapa utaziona. La pili, tumerevise hata kwenye nani hao mafundi nani za mafundi, at least inasema kwamba ni kati ya asilimia 15 na asilimia 20, na ndio kwa maana unakuta wote walipofikia hatua hiyo hakuna mtu aliyeomba advance, unlike hao wengine tuliokuwa nao mwanzoni. La tatu, tumeajiri hao wataalamu wawili, civil engineer mmoja na quantity surveyor mmoja kwa gharama sisi ni own source, na wote wanasinia hapa na tuna kamati zetu zile zote. Lakini la nne ambalo hatukuwa nalo, sasa hivi tunataka tulete sasa umeme. Sasa hivi tunajenga hapa na power house, na baadhi tumeongea na wenzetu wa TANESCO tayari wameshatuambia kwamba tukishakamilisha tu wiki hii wataletea umeme. Kwa hiyo that means kazi nyingine hapa itakuwa inafanyika usiku na mchana, unlike ilivyokuwa mwanzoni.
BOQ
Kazi
inafanya nini? Fundi wa site anafanyaje kazi kama hana changanua ramani na nini na kila kitu?
ramani zipo.
Zipo wapi?
Site engineer, ramani
Site engineer, una nyaraka gani hapo ulipo?
Ramani zipo.
Mbona una bahasha kubwa sana? Hebu tuone.
Ramani
BOQ huna huko?
BQ ninazo za material.
Hebu tuone. Jamani, mkinisikia mimi nakuja site, BOQ lazima uwe nayo. Kama ni issue inahusu ujenzi, lazima kuwe na BOQ. Hizi ndio za material.
Za material za majengo manne.
Mbona hazina mihuri?
Tulitoa tu kwa ajili ya kutumia.
Nataka BOT iliyogongwa, BOQ iliyogongwa muhuri tujue hii ndio official. Si ndio utaratibu? Hii lazima iwe stamp.
Excuse. Excuse, em respond basi.
Hii si moja.
Hii moja.
Ndio hii the same.
Hapana, ni majengo tofauti tofauti.
Sasa nitaomba hizi kopi zake nije nizipate.
Nenda upande ule sasa. Kwa sababu kuna kamera.
Ramani funua bwana.
Ramani zipo hapo.
Si ndio hii?
Kuna kamera.
Ramani zipo.
Tuone jengo hili. Na fundi wake aliyopewa kujenga ni nani?
Gaspar.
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 Fundi wa jengo la laundry yuko wapi?
Gaspar.
Namna.
Bwana Gaspar, wewe ndio umepewa hii.
Namna. Ndio.
Ndio unasimamia.
Ndio.
Na una timu ya vibarua.
Natuma
Wewe utamaliza hiyo siku 90.
namaliza bila.
Umepewa advance.
Ndio tumeomba, tumeshapewa.
Eh? Mbona hujiamini?
Tumepewa leo.
Ramani yake iko wapi ile jengo? Hili. Hili na lile pale lipi kubwa?
Hii hapa PD. Hii hapa ni
Hii ni kubwa
Kwa hiyo milioni 18 mzee. Siku 90 utamaliza.
Siku 90.
Sasa hivi umeshapiga siku ngapi?
Sasa hivi tumeshapiga wiki 2.
Wiki mbili. Umefikia asilimia ngapi?
Asilimia kama 20.
20. Haya. Haya, status ya majengo mengine yale.
yote yapo hatua ya msingi. Wale kule wanamalizia kubackfill mchanga na kupanga mawe.
Haya jamani, nashukuru.
Hii tunazungumza 15 sasa ni ya kuanza kujenga ikiwa mwezi wa 5. Sasa hivi tupo kwenye hii hatua hizi za msingi, lakini wakishamaliza ya kwenda juu itakwenda kirahisi. Lakini vile vile tumeshafanya project.
Curing ya msingi tayari.
Ita
Kinachofuata,
kinachofuata hapa wanafanya backfill na kukinga ile PCB.
hiyo link.
mbona sioni harakati zinaendelea?
Wanaendelea kukata nani nondo nondo.
Udongo.
Na kuna sehemu anaangalia.
Yaani
Wanatangaza zile link beam kwa kule.
jamani, tuambiane jambo moja la msingi. Mimi napenda speed ya kazi. Kwa sababu serikali imeshaleta fedha zote. Sawa. Speed ni sisi. Maana hiyo tena sio TAMISEMI, sio Mheshimiwa Rais tena kuja kutupangia speed. Kwa hiyo lazima tupange kazi zetu katika namna ambayo tutaweza kumaliza kwa muda mfupi.
Na njia mojawapo ni kuhakikisha ya kwamba unakuwa na plani nzuri ya kazi. Nani anafanya nini wakati gani? Na hii kazi ambayo mmeamua kuifanya nyinyi na hawa vibarua unawasimamia wewe, maana yake swala la management. Ukicheza kwenye management, kazi haitoenda. Kwa sababu huyu yeye anafanya analipwa kibarua kwa siku. Yeye huyu hana mkataba na wewe kwamba hii inaisha lini inamalizika. Akimaliza unampa kibarua chake.
Cool.
Wanapata riziki.
Next time try consider.
Unajua, sikilizeni jamani, hii miradi tumeileta kwenye Force Account. Lengo kubwa la Force Account ni kufanya local empowerment, kuwajengea uwezo wananchi wetu, vijana wetu, kina mama ambao hawana ajira. Najua baadhi ya wakandarasi hawapendi sana hii local fund, lakini tukiwasimamia vizuri tunawa empower. Maanake hela zote bilioni 1 zilizokuja vijana wa Tabora wanafanya nini? Wananufaika. Na haya ndiyo ambayo mwelekeo wetu. Sio kwamba kila kitu unataka kufanya wewe mhandisi, umwajiri fundi mmoja afyatue tofali. Tunataka vijana kupitia hii miradi ambayo ni ya ujenzi wa vituo vya afya na hospitali zetu wapate ajira. Kwa hiyo mimi nataka kuona assignment namba 1 na kuachieni hapa Mheshimiwa DC na timu yako. Jengeni vikundi vyenye uwezo wa kufyatua matofali ya standard tunayoitaka. Halafu kwenye projects zinazoendelea kikundi hicho tunakuwa tunakipa kazi. Of course kwa bei ambayo ni rafiki. Ambayo tunajua tunawaletea mchanga, tunawaletea simenti, wao wamekopeshwa mashine za kufyatulia matofali, wanafanya kazi. Kila mmoja mwana Tabora anufaike na hii miradi. Kwa hiyo inakuwa na multiplier effect kubwa zaidi. Na hivi vikundi unavikopesha wewe kwenye ile mikopo yako ya 10%. Na una uwezo wa kuchanganya vijana, walemavu na kina mama. Kwa na kikundi kimoja viwili ambavyo vina mchanganyiko wote. Wape fedha. VETA ipo, SIDO ipo, wanatengeneza mashine. Vijana waingie kazini.
Sawa.
Kwa hiyo concept ya empowerment ni muhimu sana, msiiache. Na hata hawa vijana wanaofanya fanya kazi msiwachukie, kwa sababu wasipopata kazi hii watakuwa wahalifu. Issue ni kuwajengea nini? Uwezo. Hata mafundi wetu wale loko tukiwajengea uwezo wanaweza, lakini unawapa na time frame kwamba jengo hili tunakupeni tofali, kila kitu kiko hapa, tunataka by this date mmefikia hatua fulani. Hiyo mkienda mtafanikiwa, mtamaliza jengo, lakini na vijana wetu fedha zitaingia wapi? Mifukoni. Kwa hiyo hiyo mimi nadhani ingekuwa ni modo nzuri sana kwako mkurugenzi, ambayo ingekusaidia hata kuionyesha jamii kwamba tuna vikundi na vikundi vile vimepewa kazi, wanafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni moja. La pili ni jambo la speed. Kifanikiwa kuweka umeme, tunataka mfanye kazi usiku na mchana, muongeze masaa ya kufanya kazi. Sasa huyu engineer anahitajika kwenye miradi mingi. Kama ameamua kusimamia yeye hapa, sielewi kwamba miradi ile mingine atagawaje muda wake.
Yaani kwa hapa
Maana hilo utakuwa mzee umekalia kuti kavu, umejibebesha jiko la mkaa kwenye kichwa. Utajigawa saa ngapi uwe kwenye kituo cha afya, saa ngapi kwenye zahanati, si ndio mhandisi wewe wa manispaa?
ndio mimi.
Naomba.
Hiyo ndio issue utakayokuwa nayo.